Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameendelea tu kuweza kuendelea kujipata pabaya, sio tu pale katika mitandao za kijamii peke yake, mbali pia katika ground, ambaye pia sasa hivi inasemekana ya kwamba imebidi tu aweze kukuja tu hapa nchini Kenya baada ya shughuli ambazo pia za maandamano zinaendelea kule Tanzania, ambao pia inasemekana tu baadhi tu ya offices za kwake ama afisi zake za Wasafi zimeweza kuvamiwa tu kule Dar es Salaam, ikisemekana tu ya kwamba walikuwa wanamtafuta Diamond Platnumz waweze kumsalimia. Ukumbuke tu ni Gen Z wa kule Tanzania ambao pia wanafanya hiyo shughuli nzima ya maandamano. Ukumbuke tu ni siku ya tatu mfululizo baada tu ya uchaguzi uliofanyika siku moja iliyopita hivi. Ni uchaguzi ambao pia Watanzania wengi wameweza kusema tu ya kwamba Samia Suluhu Hassan aliweza kujichagua yeye mwenyewe na wala hakuweza kupatia wananchi fursa waweze kuchagua kiongozi ambaye pia walikuwa wanafikiria labda ni sahihi kwa Watanzania, na ndio maana tu labda wamekuwa frustrated ama kushikwa na hasira zaidi kuamua tu kuweza kuandamana, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi ama Wakenya wengi zaidi wanaendelea kuwapongeza pale katika mitandao za kijamii, na pia tu wasanii mbalimbali nchini Tanzania wanaendelea kujipata pabaya zaidi, ikiwemo tu Diamond ambaye pia sasa hivi ameamua kuweza kuondoka nchini Tanzania. Ukumbuke tu tuliweza kuona duka la Nandy likiweza kuchomwa, tumeweza kuona ofisi za Diamond zikiweza kuchomwa, kitu ambacho pia kinaweka wasanii wa Tanzania mahali ambapo pia wana lazima tuweze kujifikiria mara mbili, kwa sababu hawajazoea maandamano katika nchi yao kabisa, na hawakuwa na expect labda kitu kama kile kingeweza kufanyika, kwa sababu karibu wasanii wote wa Tanzania wameweza tu kuweza kuonyesha support kubwa sana kwa Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tu labda Watanzania wengi ama vijana wa Tanzania wengi wameamua tu kuweza kuvamia biashara zao ambazo pia zinaweka life ya kwao in danger zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho pia hao wenyewe hawakuwa na expect, kwa sababu hakijawahi kuweza kutokea Tanzania kabisa, na ni vitu vingi ambavyo pia wanajifunza sasa kuendelea mbele, kwa sababu Diamond tayari tu kabla ya kuweza kukuja Kenya basi aliweza kudelete post zote katika mtandao wake wa Instagram ambazo pia zinahusiana tu na Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho pia bado tu Watanzania wengi wamesema tu kwamba aliweza kufanya too late, na pia wasanii wengine wameamua tu kuweza pia kuweza kudelete post ambazo pia waliweza kuonekana wakiwa wanafanya campaign na chama cha CCM, kitu ambacho pia kinaashiria tu mabadiliko makubwa katika demokrasia ya Tanzania. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow zaidi katika mitandao za kijamii ambazo pia zinaendelea vitu ambavyo pia vinafanyika kule Tanzania, tutakuwa na kuupdate katika Udaku 254. Na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.